Na Biblia inasema mtu akiniamini mimi, mimi na Baba tutakuja kuweka makao ndani yake. Na maana ukiwa na Yesu ndani hakuna nyota kuchafuka. Ni mpaka wamchafue Yesu Kristo kwanza ndio destiny yako iweze kuharibika. Kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu na ukakabidhiwa vitu, lolote unalolisema kwako linageuka kuwa maombi au mawasiliano. Na waliofanikiwa wote hawana vichwa viwili wala miguu miwili, ni binadamu kama wewe. Kwa nini wewe usifanikiwe? Umemkosea nini Mungu wewe usifike mahala Mungu anataka? Wabaya wako watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika. Oh, haleluya!
Neema ya mafanikio, nguvu ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you.
Na sasa leo nataka nifundishe somo linaloitwa Key to Prosperity. Kwa Kiswahili nasema ni ufunguo wa mafanikio, eh? Ufunguo wa mafanikio. And mafanikio ni kitu gani? Hebu mpe microphone mwinjilisti Diki atueleze mafanikio kwa kifupi, alafu niendelee. Mafanikio, what is prosperity? Unajua kabla ya kufundisha kitu lazima tupate definition. Prosperity, mafanikio kwa kifupi tu. Namwamini sana mtumishi wa Mungu. Yuko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana asifiwe. Mafanikio ni hatua ya kutoka sehemu moja ambao kimsingi ni duni kwenda sehemu bora zaidi katika mwili wako, roho yako na nafsi yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatua. Ni hatua kutoka sehemu duni kwenda sehemu nzuri kiroho na kimwili. Watu wengi ukianza kuzungumzia mafanikio, cha kwanza wao wanafikiria nini? Pesa. Cha kwanza binadamu ukisema mafanikio. Na ndio maana injili ya prosperity ni rahisi sana kukuchanganya. Injili ya mafanikio ni rahisi sana kukutoa kwenye line kama hujapata mafundisho sahihi. Umenielewa? Injili ya mafanikio kama hujapata mafundisho sahihi ni rahisi sana kukutoa kwenye nini? Kwenye line, kukutoa kwenye sehemu, kukutoa kwenye njia ya Mungu. Sasa leo nataka nizungumzie mafanikio ni kitu gani? Ufunguo wa mafanikio. Najua kuna watu wana ndoto ya kufanikiwa kifedha, lakini mafanikio sio fedha tu. Mafanikio ni pamoja kuwa na afya njema isiyokuwa na mgogoro. Umenielewa? Umenielewa? Mafanikio ni kuwa na amani. Mafanikio ni pamoja na pesa. Kwa hiyo pesa ni sehemu ya mafanikio, but it's not a complete package. Si umenielewa? Lakini pesa ni sehemu ya mafanikio, lakini sio package nzima ya mafanikio. But here I want to preach or to teach you the source of prosperity. Source. Umenielewa? Sitaki kuzungumzia tawi kwa sababu pesa ni tawi tu katika mti wa mafanikio. Lakini tawi lenyewe haliwezi kusimama peke yake. Mizizi ikikatwa, lile tawi linafanya nini? Linanyauka. Kwa hiyo unapotafuta mafanikio ni lazima cha msingi kwanza ujue source.
The root cause of prosperity. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tega masikio vizuri, kabla sijaendelea kuzungumzia somo la mafanikio, ni jinsi gani unaweza kutengeneza pesa, lazima nikuweke katika msingi sahihi, usije ukaondoka kwenye line. Na ndio maana unakuta watu wengi wameingia kanisani wanaabudu miungu bila kujua, kwa sababu ya tamaa ya kupata nini? Fedha. Watu wamejikuta kwamba wanaabudu miungu bila kujua. Watu wamejikuta kwamba wamevigeuza vile vitu kuwa sehemu ya ibada, na shetani anajua weak point yako. Na nilipofundisha ile somo kwamba tunaishi katika wakati wa nini? Wa economy. Kwa ni rahisi zaidi kwa wanadamu kutoka kwenye njia ya Mungu na wakaweka macho yao kwenye pesa, lakini wasiweke macho yao kwenye source ya nini? Ya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nianze na kusoma Biblia. Fuatilia vizuri, na kama wewe utakuwa ni mtendaji wa neno, unasikiliza neno ukalifanyia kazi, utafanikiwa. Lakini kama unakuja hapa kwa sababu ya kukaa na kuondoka, utakaa miaka mingi bila kuona mafanikio.
Amen.
Kwa sababu mimi siwezi nikakufundisha kitu cha shortcut. Mimi siwezi kukudanganya. Siwezi kukuingiza kwenye injili ya kukudanganya. Kwa sababu iko siku utakutana neno ukasema maana prophet ni mwongo, au sio? Kwa sababu lazima nikwambie ukweli na ufanyie kazi. Leo nilikuwa nasoma article moja. Kuna mtaalamu mmoja aliyefanya research kwamba Wamarekani wengi kwa nini wanaangamia? Wamarekani wengi wanaangamia kwa sababu ya philosophy ya get rich quick. Umenielewa? Na vitabu vingi sana nasema vipo vimeandikwa get rich quick. Na aliyeandika hicho kitabu hakukiandika quick. Alichukua muda kukiandika mpaka akakikamilisha na kuprintiwa, kimechukua zaidi labda ya miaka miwili. Alafu anakuambia get rich quick. Umenielewa? Umenielewa lakini? Alafu hata Biblia imesema kwamba na asiyefanya kazi asifanye nini?
Asile.
Asile. Asiyefanya kazi asile. Ukisoma kwenye Biblia, Mungu alipowapa ahadi wana wa Israeli akasema kwamba nitawapa nchi ya ahadi, lakini hakusema hapo katika nchi ya ahadi mtafanyaje, akanyamaza kimya. Na walipovuka Yordani akawaambia wana wa Israeli, sasa inukeni mtamalaki nchi ambayo nimewapa, mtakapoingia humo mshindane na wenyeji wale kwa mapigano. Si umenielewa? Mshindane na wenyeji kwa nini? Kwa mapigano. Lakini mapigano mtakayoshindana ni lazima mtakapoingia kwenye vita msipigane bila kupata maelekezo ya jinsi mtapigana vita kutoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si umenielewa? Lakini akamwambia mtashindana nao kwa mapigano, lakini kabla ya kupigana lazima muhakikishe mmepata neno kutoka kwangu Jehova kwamba mtapiganaje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana katika ukuta wa Yeriko Mungu akawapa instruction, akasema kwamba siku ya kwanza mtazunguka mara moja, ya pili mara moja, ya tatu mara moja, ya sita mara moja. Siku ya saba mtaanza ukuta, mtauzunguka mara moja, mtarudia mara pili, mtarudia mara tatu, mtarudia mara sita. Ya saba mpige kelele na matarumbeta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Na ukifika hapo utaona ukuta wa Yeriko utaanguka chini wenyewe, bila nyundo, bila bulldozer, bila jambo lolote, utashuka chini.
Amen.
Maana mimi Jehova mwenye nguvu, ninalotaka kulifanya lazima litafanya nini? Litafanikiwa, lakini maelekezo yangu ni muhimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hata kama unataka kufanikiwa prosperity, lazima urudi kwenye nini? Kwenye neno. Sasa nataka nikupe maandiko kadhaa wa kadhaa, kwa sababu ukweli katika nchi, katika wakati tunaoishi, bila kuwa na hela utaishi maisha magumu sana, na unaweza ukajikuta hata wokovu umeanza kumdoubt Mungu. Unaweza kusema hivi Mungu yupo au ni uongo? Nikakutana na mtu akasema, na mwisho wa dunia mtu ukishakufa ni mwisho wa dunia tu basi. Yaani amefika mahala amekata mpaka akasema mwisho wangu wa dunia nikifa ndio mwisho wa, eti kila mtu ana mwisho wa dunia wake. Hamna kitu kama hicho, Biblia haijasema. Huko ni kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu nisomee kitabu cha Kutoka Sura ya 3 mstari wa 11 mpaka wa 12. Ukifuatilia vizuri neno hili, wewe utafanikiwa kirahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafanikiwa kirahisi. Nisomee.
Neno la Mungu linasema katika Kutoka sura ya 3 mstari wa 11 na ule wa 12.
Inasemaje?
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao
nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Nisikilize. Musa alisema kitu ambacho ni sahihi, kwamba kwa nguvu zake asingeweza kuwatoa wana wa Israeli Misri. Hata kama angetaka asingeweza, kwa sababu Farao alikuwa na jeshi na Musa alikuwa peke yake. Kwa hiyo katika kimwili, katika hali ya kimwili, labda nikwambie hivi, katika hali ya kimwili na mawazo ya kimwili na matendo ya kimwili ambayo watu wana introduce kwa sababu ya kukukomboa hayatakusaidia. Si umeelewa? Mechanism yoyote inayotengenezwa na watu kwa sababu ya kukomboa kimwili haiwezi kukusaidia. Maana hata Musa alisema mimi ni nani? Sasa Mungu anasemaje katika mstari unaofuata?
Mstari wa 12 unasema, akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe,
Inasema akasema, nisikilize, bila shaka kwamba Moses ulichosema ni kweli, huwezi kuwatoa watu hawa katika utumwa, lakini bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Endelea.
na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii,
Na dalili ya kwamba nimekutuma mimi Mungu,
utakapokuwa umekwisha kuwatoa
utakapokwisha umewatoa
hao watu katika Misri,
hao watu katika Misri,
mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Amen.
Sasa nisikilize, kwamba na dalili kwamba nimekutuma na hakika nitawatoa katika utumwa. Lakini kwa nini ninawatoa kwenye utumwa? Ni kwa sababu ya kuniabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si umenielewa? Lakini kwamba kazi ya Mungu yote aliyoifanya kwa wana wa Israeli kuwatoa utumwani ni kwa sababu ya nini? Ya kumwabudu. Na ndio maana nakwambia key to prosperity, kwamba najua mnakaa katika jeshi kubwa na kuna ulinzi mkubwa, kwamba kwa nguvu zenu hamtaweza kutoka, lakini kwa sababu mimi Mungu naliumba mwanadamu ili aniabudu, na najua katika generation ya Waisraeli niliwapa maagano yangu kupitia Ibrahim ili waniabudu, kwa nguvu zangu nitawatoa na nitawabariki na nitawapa fedha nyingi ili kusudi mniabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu, sijui unanielewa, lakini umenielewa? Kwa hiyo focus yako ya kwanza isiwe kutafuta nini? Fedha. Kwa sababu fedha Mungu anakupa ikiwa moyo wako umemwelekea kwa sababu ya nini? Ya ibada. Hivi unajua hata wana wa Israeli hawakujua majira ya kuitiwa kwao. Umenielewa? Lakini wakati ulipofika ambapo Mungu aliweka agano, miaka 400 ikifika, ilibidi amtengeneze Moses na akutane na Moses, na Moses amtume kwenda kuwatoa wana wa Israeli. Lakini sababu kubwa kwa nini wana wa Israeli Mungu alifanya miujiza, alifanya mapigo 10, akawapa fedha, akawaongoza kwa wingu, kwa moto, akapasua bahari. Lengo kubwa ilikuwa ni nini? Ni wamwabudu Mungu katika mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Si umenielewa? Lakini focus kubwa ya kwako ni kwa sababu ya kumwabudu nani? Mungu. Ninaweza nikakufundisha ujasiriamali mwingine, labda nikwambie tajiri mkubwa Dangote wa Afrika na dunia alikuwa tajiri kwa sababu ya Idahosa. Umeshasoma historia ya Idahosa? Mtumishi wa Mungu wa Nigeria aliyefanya Miujiza mikubwa kuliko mtumishi yoyote unayemwona sasa hivi. Na aliyemfanya Oyedepo kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu alikuwa ni Idahosa. Soma historia vizuri kwamba watu wote ambao unaona Mungu anawainua kuna siri imejificha ndani yao. Kipindi hicho Idahosa alikuwa na wageni wake wamekuja kuhubiri na ndege ikawa imejaa. Na akapiga simu kusimamisha ndege, akaingia kwenye ndege akamkuta Oyedepo, akamuuliza Oyedepo, unakwenda wapi? Alikuwa kijana, akasema naenda kuhubiri kufanya umishonari. Akasema hapana, wewe shuka hapa Nigeria utakuwa mhubiri mkubwa. Nipe tiketi hiyo, enda India. Alikuwa na mamlaka. Alipofika kwa Dangote akamuuliza, Dangote unakwenda wapi? Naenda kutafuta hela. Akamwambia hapana, shuka kwa sababu nimekutajirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu kubwa kwa Mungu ukikaa kumwabudu.
Amen.
Mimi nakwambia atasababisha sababu yoyote wewe uwe na hela, kwa sababu yeye ni Mungu akupaye nguvu ya kupata utajiri.
Hallelujah.
Acha hizi bra hizi unapewa. Mimi siwezi kukuhubiria injili ya kiongo. Nitakwambia ukweli tu, ukitaka kuondoka ondoka. Uende ukakanyage haya maneno, lakini mimi nitabaki kusema ukweli mpaka mwisho wa dunia. Mpaka maisha yangu yote nitahubiri ukweli.
Hallelujah.
Siwezi kuichanganya injili na ujanja ujanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sababu kubwa ya Mungu kukutajirisha, cha kwanza ni ibada. Wekeza muda kwenye kumwabudu Mungu, wekeza muda kwenye maombi, lakini usiache kufanya kazi. Unapomwabudu Mungu na kufanya kazi unafanya, halafu Mungu atakupa revelation ya biashara unayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa? Lakini umenielewa? Kwa sababu utajiri wowote ni mawazo, na idea anayokupa Mungu waga haifail hata siku moja. Kuna mwanamke mmoja ambaye nabii alikufa akaacha mwanamke ana madeni makubwa. Umenielewa? Na nabii yule alikuwa hajagundua siri, na watoto wake wa kike wakataka kuuzwa. Umenielewa? Na yule mama akalia, akaenda kwa nabii, akamuuliza una nini? Akamwambia mimi nina chupa ya nini? Ya mafuta. Na akamwambia sasa nenda kakusanye vyombo vingi, halafu jifungie ndani, anza kuchukua ile chupa ya mafuta, mimina chombo kikijaa, endelea kumimina, endelea kumimina, endelea kumimina. Si umeelewa? Yule mama akajaza vyombo, akamimina mafuta kutoka chupa ndogo ya kuisha, yakajaa na akauza na akalipa deni. Ngoja nikwambie, kuna kitu ambacho Mungu anaweza akatumia kukutajirisha wewe na unacho hapo ulipokaa, lakini tofauti kubwa ambayo wewe umefocus kwenye hela, haujafocus kwa mtoa hela. Fika mahala ufocus kwa mtoa hela na umwabudu, akuwekee pesa katika mikono yako katika jina la Yesu. Ni wakati wa kubadilika kwa watu waliookoka. Lazima uwekeze kwenye ibada ya kweli kumwabudu Mungu. Hakuna shortcut. Mimi nikitaka kudanganya shortcut nikwambia basi niletee laki laki kesho tuombee. Na nitakuja kufundisha utoaji siku nyingine. Kutoa lazima utoe, lakini how? Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa? Kwa hiyo ibada ni cha msingi sana. Nakuonyesha kwenye maandiko. Watu wanahangaika sana. Nikwambia 80% ya watu ambao wanahangaika kutafuta hela hawapati. Kwa sababu gani? Unajua hela inakuja wakati mtu ukiwa umerelax na Mungu ndo anakupa hela. Hela haiji kwa sababu unahangaika. Hakuna kitu kama hicho. Ingekuwa hela wanapata watu wanaofanya kazi sana, wabeba zege wote wangekuwa matajiri. Maana hakuna watu wanafanya kazi ngumu kama wabeba zege. Wachimba mitaro, wabeba magunia kupandisha kwenye magari, they work hard, wangekuwa wametajirika. Lakini unakuta kajamaa kamekaa kametulia kwenye kompyuta kanapiga hela za watu kwa sababu kamepata revelation. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, Mungu atakupa revelation ya kupata hela, utashangaa kwamba hela inatokaje, kwa sababu Mungu ndo ameumba watu, ameumba na dunia, ameumba dhahabu na vitu vyote unavyoviona. Kwa hiyo akiamua kuelekeza upepo kwako, inakuwa kama vile alivyoleta upepo akapeperusha kwale kuja kwa wana Israeli wakala, upepo ukalazimishwa kuleta kwale, na Mungu hivyo hivyo ataleta upepo kulazimisha idea
Hallelujah.
Kwako. Lakini je, unamwabudu Mungu katika roho na kweli? Je, umewekeza katika ibada? Hilo ndo swali kubwa ambalo unatakiwa kujiuliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Soma kwenye Biblia, sijawahi kuona mtumishi wa Mungu ni maskini. Na Daudi akasema, tangu nilipokuwa kijana hadi mzee sijaona mwenye haki akifanya nini? Akiachwa, wala mtoto wake kuomba mkate. Sijawahi kuona, kwa sababu Mungu ukiwa pamoja na yeye, supernatural provision ina flow, inakuja hata kama hujaiita, unaona inatokea, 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 inatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wekeza muda kwenye ibada. Kama unataka kutajirika kweli kweli, unataka kupiga hela, kama huwezi kwenda kwenye ibada, tutakukuta huko kwa Sangoma. Nakwambia kweli, tutakukuta unachinja nyoka, toa kafara za nyoka. Nakwambia kweli, kama hauna Mungu utaenda tu kwa Sangoma, hauna ujanja. Na kule ndio unaenda kutoa sadaka nyingi. Watu watatoa mbuzi, wanakula supu, wanasema inapelekwa kwa wazee. Ukiondoka watu wanaanza kukata supu na chapati, wewe umetoa sadaka. Umenielewa? Lakini huwezi kukaa katikati, aidha Mungu au yani, huwezi ukakaa eti ukarelax tu, huna Mungu huna shetani, haiwezekani. Ni mawili, una Mungu au shetani. Hakuna duniani, hakuna sehemu ya katikati. Eti bwana, sina Mungu sina shetani, mimi nipo tu. Nisomee kitabu cha Joshua 3 mstari wa 11. Joshua 1 mstari wa 7. Joshua 1 mstari wa 7. Somo langu ni Key to Prosperity, ufunguo wa mafanikio. Lazima uanze na basic, halafu ndo uanze ku explore. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa?
Amen. Joshua 1 mstari wa 7, neno la Mungu inasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi,
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu.
Uangalie kutenda sawasawa na Torati, uangalie kutenda sawasawa na nini? Na neno la nani? La Mungu ambalo linakupeleka kwenye ibada. Endelea.
Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kuprosper. You shall prosper. Utafanikiwa kokote unakoenda.
Amen.
Umenielewa? Na Biblia ikasema kwamba utafanikiwa kokote. Ikiwa wewe ni mfanyabiashara, biashara yako haiwezi kufeli. Utapiga profit kila siku. Afya yako haiwezi kuharibika. You shall never die but live and declare the works of the Lord. Hutakufa bali utaishi na utasimulia matendo makubwa ya nani? Ya Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba usiache Torati, usiache sheria ya Musa, usigeuke kushoto wala kulia. Tenda sawa sawa na neno ambalo limeelekezwa, ndipo utakapofanikiwa mara. Sasa shetani ni mpumbavu sana. Badala ya watu kuwaweka kwenye neno, sasa hivi wamegeuzwa kwenye vitu. Yaani watu hawashiki neno, wanashika vitu. Biblia imesema kwamba shika sana sheria, shika sana Torati, shika sana. Lakini nikwambia walokole wengi wanatembea na hirizi. Sio hirizi za waganga wa kienyeji, hirizi za kutoka kanisani. Unajua hirizi ni kitu unachokitegemea. Umeelewa? Walokole wengi wanatembea na hirizi. Kama unatembea na sabuni, wewe una hirizi tu, umeigeuza ile hirizi kutoka kwenye kitambaa cheusi au chekundu, umepewa sabuni unaogea. Ni hirizi. Vichumvi ambavyo unamwaga mwaga hivyo ni hirizi. Lakini Biblia imesema kwamba shika sana sheria ya Mungu, shika sana sheria, usiache, usigeuke kushoto wala kulia, itafakari usiku na mchana, ndipo njia yako itakapofanikiwa.
Ndipo utakapofanikiwa kile unapoenda. Neno la Mungu ndio la kushika, sio vitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kuna mtu ananielewa ninachokisema? Sasa shetani ameigeuza tu. Amegeuza tu neno la Mungu kidogo, halafu akawapa substitute warokole, kwa sababu najua hawa nikiwatoa kwenye neno hawatanielewa, lakini nikiwaongeza supplement ambayo inawapoteza ni rahisi kuwakamata. Si umeelewa? Lakini kwa sababu unapoomba hutakiwi kutegemea kitu, unatakiwa kutegemea neno la nani? La Mungu. Nasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Una uwezo wa kugawanya ngozi, mafuta na nyama ukagawanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na neno la Mungu huhitaji kitu chochote. Si kuna mtu ananielewa? Lakini unajua wewe unaweza ukawa nabii wa kujitabiria mambo yako sawa sawa na neno la Mungu. Lakini kama hautashika ibada ni rahisi kushika vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa sababu kama hauwezi kusoma neno la Mungu utamwabuduje Mungu? Kuna watu walikuwa wanaitwa kina Bali Yesu, sijui. Umeshasoma? Bali Yesu walikuja wakahubiri neno lakini wakawa wamelichakachua. Wamelichakachua na watu wakawafuata wengi lakini hawakudumu. Labda ngoja nikwambie kwamba injili ya uongo waga haidumu hata siku moja.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, naamini umebarikiwa kupitia mafundisho haya toka kwa Prophet Billionaire John Mkeu na shuhuda mbalimbali. Kwa mafundisho zaidi na maombezi, tunakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel. Karibu sana na Mungu akubariki.
All I need is you, Lord. Is you, Lord. All I need is you.